Ya 29 mstari wa 6 mpaka ule wa 9, na kisha tutasoma tena Wafalme wa Kwanza 17:10 mpaka 16. Nyakati wa Kwanza 29:6 mpaka 9, maneno ya Mungu yanasema: ndipo wakuu wa mbari za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa maelfu na wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi za mfalme wakajitoa kwa hiari yao, nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na dakoni 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 100,000. Na wale walioonekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu ya ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Bwana asifiwe. Wafalme wa Kwanza 17, Wafalme wa Kwanza 17 mstari ule wa 10 mpaka 16. Wafalme wa Kwanza 17:10 mpaka 16. Maneno ya Mungu yanasema, basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Amen. Mungu mtakatifu, Baba Mwenyezi, wewe uliye asili na msingi wa utoaji, ndio ambaye tuko hapa kukushukuru hata leo, ambaye umetujalia kwa neema yako kwa njia ya mavuno na sadaka mbalimbali tukakutolea. Leo mioyo yetu imejaa furaha kuu.
kwamba Bwana ulituwezesha kutenda kwa uaminifu wako. Tunajiweka mikononi mwako, ikiomba uwepo wako na nguvu zako, mamlaka na heshima yako ikiendelee kuonekana dhahiri katikati yetu. Tawala nia zetu na mawazo yetu, na zaidi jina lako likiendelee kutukuzwa sasa na hata milele. Amen. Tukae watu wa Mungu. Mzafa, wapendwa parishweka, wapendwa wazee wa kanisa, wapendwa waimbaji wa vikundi vyote vya kanisa, wapendwa washarika wa mtaa huu wa Kwembe, nipende kuwasalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana ambaye ameendelea kuwa mwaminifu katikati yenu, akiwalinda, akiwatunza, akiwapigania, na kwa neema yake siku kwa siku anawapa kibali cha kuendelea kumtumikia kwa njia ya ibada na kwa njia ya utoaji. Niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambazo zinaendelea kufanyika chini ya uongozi wa watumishi pamoja na baraza la wazee na kamati mbalimbali zinazoendelea kumtumikia Mungu hapa katika mtaa wetu huu wa Kwembe. Wakati mwingine nimewahi kuwaambia hapa, unatekewa kusema mtaa. Mara nyingi wanasema unatekewa kusema huu ni mtaa. Haijalishi idadi ya watu waliopo, lakini bado unatekewa kuuita mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo mnatenda. Labda ningelisema, na ni jambo la kibibilia kabisa, kwa uwezo wenu na kwa zaidi ya uwezo wenu mmefanya na mnaendelea kufanya kwa ajili ya heshima ya Bwana. Hebu mpigie Bwana makofi mengi. Kimsingi mnayoyafanya kibinadamu mtasema hayalingani kabisa na ninyi. Na nielewe, hayalingani kabisa na ninyi. Na labda ngoja niwaambie ndugu zangu wa Mbezi, simameni tu, simameni ndugu zangu wa Mbezi Luis. Kabisa. Tazameni vizuri. Tazameni vizuri. Sisi ndio washarika wa Kwembe. Wapigie ndugu zangu hao makofi jamani. Wapigieni makofi jamani. Mungu awabariki sana. Sisi ndio washarika wa Kwembe. Ukisikia nyingine ni photocopy. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwapongeze sana. Niombe mshike jirani yako mkono, mwambie kazi yako ni njema sana. Mwambie tena kazi yako ni njema sana. Mwambie usizimie moyo. Tena mwambie usizimie moyo. Tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Kitaeleweka tu. Kitaeleweka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, niendelee kuwapongeza kwa kazi hizo na huduma ambazo zinaendelea kufanyika hapa katika wakati huu, lakini pia wakati huu tunapoanza majira mapya na mwaka mpya wa kanisa, Leo tukiwa tumeanza Advent ya kwanza, niwaalike pia kuendelea kufanya maandalio sahihi ya mioyo yetu tunaposherekea majira haya ya Advent yanayotupeleka kwenda kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yatusaidie pia kuyaandaa maisha yetu kwa ujio wa mara ya pili wa Kristo Yesu Mwokozi wetu. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, tunapozungumza utoaji na nguvu inayoambatana na utoaji, halijawahi kuwa jambo rahisi, halijawahi kuwa jambo jepesi kabisa. Na mara nyingi huwa nasema wazi, kati ya vitu ambavyo ni vigumu kwenye maisha ya mwanadamu, na bahati mbaya jambo hilo ambalo ni gumu kwenye maisha ya mwanadamu limeshikilia hatima yake na vizazi vyake. Jambo hili ni utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza utoaji, si swala la kunyanyuka tu na kufanya na kutoa sadaka. Si swala la kwenda tu uonekane umeenda kutoa sadaka. No, ule utoaji ambao mimi ningeuita leo wa kujimaliza, wa kujimaliza, kwa maana ya kwamba liwalo na liwe, kwamba nitaishi au sitaishi mimi sijui, lakini ninachojua ninatoa, ninayemtolea atajua niishi au nisiishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sababu katika kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza na sura hii ya 17 na mistari ya 16, I mean ya 10 mpaka 16, tunamuona Eliya na mwanamke wa Sarepta. Mwanamke huyu alipewa option mbili. Akaambiwa, mama, ni hivi, una maamuzi. Kimsingi kwenye akili yake alikuwa na maamuzi ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na maamuzi ya uhai. Hakuwa na maamuzi ya uhai. Kwenye akili yake, kabla Eliya hajaja mbele yake, alikuwa na maamuzi ya kifo. Ndicho kilichokuwa kinaonekana mbele yake. Ndio sababu Eliya anapokuja anamwomba maji, kwenye maji anaenda, japo na yenyewe haikuwa jambo rahisi pia, kwa sababu ulikuwa wakati wa ukame. Yaani kwa sababu yalikuwepo angalau kidogo na hata hitaji maji tena, sababu kinachofuata mbele yake ni kifo. Anakimbia kwenda kuchukua maji. Akiwa kwenda kuchukua maji, mtumishi wa Mungu anamwambia, mama, rudi, nenda kanitengenezee mkate kidogo uniletee. Anambia, mzee, umelogwa, una kichaa, akili yako iko sawa sawa. Saa hii watu washakula na watoto wao hawana chakula, mimi. Na inaonekana mama alikuwa mtu mwenye uwezo kwenye eneo lake, maanake amesalia na chakula mpaka dakika za mwishoni sana. Maanake alikuwa na akiba ya muda mrefu, lakini sasa imefika ukingoni. Akamwambia, mzee, miguu na mavo ni salama, unajielewa? Mimi sasa hivi ninaokota kuni ngapi? Mbili. Maanake sihitaji mzigo wa kuni kwa sababu hatuna mpango tena wa kupika nyumbani kwangu. Kwa nini?
Tulicho nacho ni konzi moja ya unga ule wa hivi. Tunaokota hizi kuni mbili tukajipikie na mwanangu tule tukafe. Unaona mbele yake kuna kifo, hakuna matumaini, hakuna uhai tena, hakuna mwendelezo tena. Eliya akamwambia, sikiliza, nenda kanitengenezee kwanza, alafu ndipo uje ujipikie na mwanao. Sasa nikutengenezee kwanza, hivi unaelewa? Nikutengenezee kwanza wewe. Nishakuambia konzi ni moja. Inawezekana yalikuwepo mabishano marefu ambayo hayajaandikwa, lakini yule mama akasikiliza neno aliloambiwa na Eliya, akamwambia hamtakufa wala huo unga hautaisha wala hayo mafuta hayataisha mpaka mvua itakaponyesha juu ya nchi. Mama amewekwa njia panda mawili, ale afe, atoe aishi. Bwana Yesu asifiwe. Ale afe, atoe aishi. Hapa kwenye kutoa na kuishi kunahitaji imani na ujasiri wa aina yake, kunahitaji kujitoa mhanga, kwa sababu kwa kawaida macho ya mwanadamu huwa yanashughulika na vile anavyoona mbele yake, sio vile ambavyo havipo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa neema ya Mungu yule mwanamke akatii, akasikiliza, akaenda akafanya kama ambavyo aliagizwa. Biblia inatuambia akatengeneza, akamletea Eliya, alafu wakala. Then wakala kile chakula yeye na nyumba yake. Sasa sio yeye na mwanaye tena, yeye na nyumba yake. Nyumba maana yake ni watu wengi, sio wawili tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo alikuwa anawaza yeye na mwanaye wale wafe, lakini kwa sababu ya utii wake kwenye eneo la utoaji na kuamua kujitoa mwanga, hawakufa tena. Akawa msaada na kwa ndugu zake, wakala kile chakula siku nyingi mpaka mvua iliponyesha juu ya nchi. Hebu mtazame jirani yako, mwambie imani hii ni ngumu kidogo, mwambie lakini inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini inawezekana. Kwa nini? Ninajua wapo watu ambao wako hapa ambao waliwahi kufika mahali haoni mbele, haoni nyuma, haoni chochote cha kumsaidia, lakini bado hawakuacha hata kile cha mwisho walichokuwa nacho cha sadaka, walienda wakatoa, na Mungu hakuwaacha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine huwa najiuliza maswali. Sasa hivi tuko Disemba, leo ni Disemba 3. Fikiri ulipoanza Januari, akaunti yako ilikuwa inasoma nini? Ulipoanza Januari, akaunti yako ilikuwa inasoma kiasi gani kule benki au kwenye vikoba au kwenye SACCOS mahali ilikuwa inasoma nini? Labda inawezekana kuna wachache zilikuwa zinasoma soma vitu fulani fulani, lakini si swala tu la kusoma. Kuna watu hapa hawajawahi kwenda benki, wapo hapa hapa na hawajui benki, si mnafahamu? Wapo hapa hajawahi kuwa na kadi ya nini ya benki, lakini si wanaishi, si wanaishi, na Mungu anawatunza, anawalinda, anawapigania, anawatetea.
Anawalisha kwa namna yake ya ajabu, namna ambavyo Mungu anaweza kuwatunza watu wake, hakuna anayeweza kuelewa hata kidogo. Hakuna anayeweza kuelewa. Leo hii tukikaa hapa tukapigiana mahesabu, ukaanza kupiga hesabu ya fedha ambayo wewe na nyumba yako umetumia tangu Januari mpaka leo, unaweza ukakimbia ukashikwa na kichaa, unasema nilizipata wapi? Lini niliwahi kushika hela hii? Haiwezekani, haiwezekani. Maana wewe unajua huko hapa, inawezekana tangu Januari mpaka sasa hivi tunavyozungumza hujawahi kushika 100,000 mkononi ikiwa nzima nzima, hujawahi. Lakini bado Mungu ameendelea kukulinda, ameendelea kukutunza, ameendelea kukulisha, na mavuno na wewe ulikuwa mstari wa mbele kutoa, zilitoka wapi? Anajua aliyekuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kama si mkono wa Bwana, mwanadamu na aseme sasa. Kama si Mungu aliyetusaidia, mwanadamu na aseme sasa. Kama si Mungu anayetutunza, mwanadamu na aseme sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza utoaji, ni jambo linalobeba hatima ya maisha ya mtu. Za utoaji unaozungumza ni ule unaoambatana na moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ule unaoambatana na moyo wa mtu. Utoaji unaoambatana na moyo wa mtu siku zote, siku zote haujawahi kuwa wa kawaida. Utoaji unaoambatana na moyo wa mtu hauna ubinafsi ndani yake, kwamba mimi ninabaki na nini. La hasha, mimi ninajua Mungu aliyenipa atanipa tena, aliyenifanikisha atanifanikisha tena, aliyenisaidia atanisaidia tena. Kwa sababu hiyo kwake ninakwenda kama nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji haujawahi kuwa jambo rahisi. Ni sawa na mkulima anayekwenda kupanda mbegu, na anayekwendaga kupanda mbegu, ukimwona mkulima ameenda shambani akiwa amebeba mbegu, alafu akarudi na ule mfuko wa mbegu jinsi ulivyokuwa, utarajie umaskini na njaa kwa yule mkulima. Kwa nini? Kwa sababu hakupanda mbegu, badala yake amerudi nayo. Na mbegu ukila huwa haioti tumboni, tumboni huwa inaoza, alafu inakufanya mwenye njaa siku zote. Watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwenye maisha yao, na wakati mwingine wakisema wanatoa, mbona tunatoa na hatuoni, tunatoa na hatuoni, tunatoa na hatuoni. Unasahau ni nani katikati yetu anaweza leo kuingia gharama ya kununua hii hewa unayovuta hapa leo. Sasa wale ambao mlitembelewa kidogo na kale kamdudu mwaka juzi na miaka iliyotangulia 19 na 20 na 21 hapo, wale ambao mlitembelewa mnafahamu namna ambavyo siku mbili hospitali matibabu yake yalikuwa kama ya miaka kadhaa gharama yake, kisa tu umewekewa kale kamtungi. Manake hii haikusaidia kawaida, unahitaji kusaidiwa kwa msaada wa tofauti. Mtu mmoja ishapita mahali pengi sana, na inawezekana ukawa umewahi kuisikia.
Walisema aliugua akaenda hospitalini, alafu akapewa matibabu. Baada ya yale matibabu ya muda mfupi, akaletewa bili kubwa sana, kubwa sana. Aliwekewa na oksijeni hiyo, labda na vitu vingine vingine. Bili ikaletwa. Ni mtu tajiri sana, tajiri sana. Akaletewa bili kubwa sana. Halafu alipoletewa akaitazama namna hii, akaanza kulia machozi. Akaulizwa ni kwa nini huna hela za kulipa? Akasema sio kwamba sina hela za kulipa, ninajaribu kufikiri kama kwa siku hizi nilizokaa hapa mmenichaji pesa hii, hivi hii hewa ninayotumia miaka yote kwa uhai wangu, kama Mungu angenidai ningeliweza kulipa? Huyu ni mtu tajiri, ni mtu mwenye uwezo, ameletewa bili tu ya hospitali, lakini ikamgeuza kumtazama Mungu anayempa oksijeni ya bure masaa 24, ikamtoa machozi. Ndugu zangu, wewe uliyeko hapa leo, yako mambo mengi sana ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yako ya ajabu mno na ya kushangaza mno. Hata wakati mwingine hatuwezi kuyasimulia, hatuwezi kuyaeleza, hatuwezi kuwaambia watu yale ambayo Mungu ametenda katikati yetu, kiasi kwamba tunapaswa kumwendea kwa namna gani kama ametulisha. Kuna watu mko hapa, unajua leo Mungu amekupa neema Januari mpaka Disemba, lakini hujui uliamka Januari huna ada ya watoto, huna uniform za watoto, hauna chakula, hauna akiba yoyote, lakini utashangaa mpaka leo hii hakuna mtoto wa shule anadaiwa, chakula wamekula, wamevaa, waliougua wametibiwa, fedha zimetoka wapi? Mkono wa Bwana umekuwa mwema juu yako kwa namna ya tofauti mno. Mungu amekutendea kwa namna ya tofauti mno. Fikiri, wakati mwingine huwa nawafikiriaga, kuna watu ambao huwa nawafikiriaga sana mara nyingi. Kwa mfano, zimenyesha nyesha mvua Dar es Salaam, Mafundi, Bwana asifiwe, mafundi wa ujenzi, Bwana asifiwe. Zimenyesha mvua Dar es Salaam na kila mtu mpaka na mchungaji Nkya, sawa, ukuta umeanguka, anamwambia fundi, fundi anataka ujenge, anamwambia acha mpaka mvua ziishe. Wewe unamwambia kwamba acha mpaka mvua ziishe, yeye anahitaji hela ya watoto wakale siku hiyo, wakaishi siku hiyo. Lakini sikiliza nikwambie, hao watoto ambao huyu fundi mjenzi anaambiwa acha mvua ziishe, hawajalala njaa, hawajashinda njaa, hawajaacha kwenda shule, kwamba hela zinatoka wapi? Bwana anashughulika nao, anajisumbua kwa maisha yao, anawatunza, anawalinda, anawapigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana namna ya ajabu anayoshughulika na sisi na mahitaji yetu ya kila iitwapo leo. Hatuwezi kulipa, hatuna uwezo wa kulipa, hatuna fedha ya kulipa. Tunachoweza kumwambia ni Bwana, umetutendea kwa uaminifu wako, acha tukushukuru, acha tuseme asante. Hatuwezi kueleza uzuri wako, hatuwezi kueleza thamani yako, lakini acha tuseme asante kwako kwa vile ambavyo umetutendea kwa uhakika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia wakati Daudi anataka kumjengea Bwana nyumba, Wakati anataka kujenga hekalu pale Yerusalemu, Daudi akajadiliana na Bwana. Bwana akamwambia, katika yote hili utafanya, sikupi ruhusa. Kwa nini sikupi ruhusa? Kwa sababu mikono yako imejaa damu, umekuwa mtu wa vita miaka nenda rudi. Nitakupa tu favor, nitakupa tu upendeleo. Mwanao atakayekaa kitini mahali pako, huyu nitamruhusu ajenge. Ndio sababu unasikia leo kuna hekalu la Suleiman kule Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kinachotokea ni nini? Anawaita watu, pamoja na kwamba amezuiliwa kwamba asijenge, lakini akaita watu wakaleta vitu kwa mioyo ya kupenda, wakaleta vitu kwa furaha, wakaleta vitu kwa hiari yao wenyewe, wakamtolea Bwana, kila mtu kwa namna yake. Wakaleta dhahabu, wakaleta shaba, wakaleta fedha, wakaleta chuma. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika na vya Daudi mwenyewe, wakakusanya vyote, akaweka reserve hapo ili Suleiman akija aifanye ile kazi ambayo Mungu alitaka. Lakini wale watu, Biblia inasema walitoa kwa moyo wa kupenda, sio wa kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine wewe unajiuliza maswali, moyo ule umeenda wapi katikati ya jamii ya waaminio? Umeenda wapi katikati ya Wakristo? Ule moyo leo hata ukimkuta Mkristo mwenye machimbo ya dhahabu au ya almasi hawezi kusema kwamba hata ngoja ngoja kwanza, sio kwamba tunaenda kununua kikombe cha dhahabu kwa ajili ya sakramenti. Anasema hata ile iliyopakwa tu, yaani ya kupaka tu, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Hachana na hiyo silver mnazivaaga na wengine mnavaaga kama minyororo ya kufungia mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mnyororo utafikiri ni wa mbwa, sijui ni wa mbuzi, mtu kaning'iniza shingoni, lakini hakuna anayeweza kusema hata hiki gharama yake sio kubwa, tunaweza tukakitoa, ninaweza nikatengeneza kitu fulani kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Huwezi kukuta, lakini ninaamini kuna siku Kwembe inaweza kuwa na vitu vya aina hiyo. Kwa nini nakwambia hivi? Mara nyingi huwa nikijaga kwenye hii madhabahu, kwa sababu mimi ni mtu wa vitu vizuri. Ukiangalia tu arrangement ya maua, you feel good. Unasikia kwamba kuna watu, kuna uhai. Sio kama mnanielewa. Najua sio kila mtu anapenda maua, lakini ukiona tu hiyo arrangement yake, namna lilivyopangwa hapo kwenye verse yake, lilivyopangwa tu linakukupa kuelewa kwamba hapa kuna watu ambao wanawaza, kuna mahali wanaenda, wanauona uzuri wa nyumba ya Bwana, wanaona fahari ya nyumba ya Bwana. Maana yake nini? Kuna mahali watu hawa wanaenda, hawako tu, hawapigi mark time. Kuna mahali wanaenda, inawezekana wanaenda huko huko kwenye shaba na fedha na dhahabu na chuma kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo basi, kwa matendo makuu ambayo Bwana anatutendea ninyi nanyi katika mwaka huu kupitia jumuiya zenu, kila mtu akaja kwa namna yake, kila mtu akamsogelea Bwana kwa namna yake. Wakati mnamsogelea Bwana kila mtu kwa namna yake, kazi za Mungu hazikuacha kuendelea kufanyika, madhabahu haikuacha kupambwa, ujenzi haukuacha kuendelea, mambo mengine hayakuacha kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu mnajua tunafanya kwa ajili ya heshima na kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu. Na mimi ninamwomba Mungu wa mbinguni, yeye ambaye amewapa neema wakati na majira haya kusimama kwa ajili ya shauri lake, kwa njia ya sadaka, kwa njia ya utoaji, kwa njia ya mavuno, kama vile ambavyo mwanamke wa Sarepta hakupungukiwa. Wewe na nyumba yako msipungukiwe, wewe na uzao wako msipungukiwe, popote mnapopita msipungukiwe. Muone hizo baraka, myaone hayo mafanikio kwenye maisha yenu yakiwa dhahiri siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hutapungukiwa.
Hutapungukiwa.
Sikiliza nikwambie, ni kwenye sadaka mnaweza mkaomba hapa, mnaweza mkaomba hapa masaa kadhaa, si ndio? Tukaimba hapa masaa kadhaa. Sisemi kwamba Mungu ashuki, anaweza kuwatuma hata na malaika wakaungana na sisi na Roho Mtakatifu akaungana na sisi kwenye hizo sifa. Ikifika kwenye eneo la sadaka inayotolewa kutoka kwenye moyo wa kupenda, malaika kaa pembeni, mwana kaa pembeni, nani kaa pembeni, anashukaga mwenyewe mzima mzima. Sadaka haipokelewi na mtu mwingine yeyote. Na ukitaka kujua wakati wa sadaka ya Kaini na Abeli, kwani alikuwa wapi? Alishuka mwenyewe akazungumza mwenyewe. Wakati wa sadaka ya Nuhu baada ya gharika, hakumtuma mtu, hakutuma malaika, alishuka mwenyewe, hakushuka mtu mwingine. Wakati wa Eliya wa kutoa sadaka, hakutuma mtu, hakutuma malaika, alishuka mwenyewe akailamba sadaka yote yeye mwenyewe. Sikiliza nikwambie, hata wakati wa Kornelio sadaka zake zilipofika mbele yake, alishuka mwenyewe akasema mwenyewe, hakunyamaza. Sikiliza, pale ambapo moyo wako utamwelekea kwa ukamilifu na kutoa kwa ukamilifu, sadaka itabeba utambulisho wako mbele ya Mungu na mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mbele ya Mungu na mbele ya watu. Kwa nini? Kuna watu mnawafahamu huku kanisani sio kwa sababu ya sura zao meku. Mwami Taro, kuna watu mnawafahamu huku si kwa sababu ya nini? Sio kwa sababu ya sura zao, na hawajawahi kuja kutangaza wanachokitoa, lakini sadaka inawatambulisha, utake usitake. Kuna mtu unaweza ukawa hapa au ukawa kanisani siku zote upo, na kuna mwingine yupo, yaani kuna ambaye akipita mahali watu wote wanajua, sio mzee wa kanisa, sio mtu anayesimama madhabahuni, sio mtu anayefanya chochote, lakini akipita tu, yule ni msharika wa Kwembe, yule ni msharika wa Kwembe, yule ni msharika wa Kwembe. Kwa nini msharika wa Kwembe? Sadaka inamtambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inafanya nini? Tena haitwagi msharika wa Kwembe, ni msharika wetu, ni msharika wetu. Sasa ndio unaulizwa, kwani ninyi mnasali wapi? Kule Kwembe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachomtambulisha ni nini? Ni sadaka. Kilichomtambulisha Kornelio kwa Mungu ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wakati Nuhu anapotoka kwenye safina, Mungu amempa maelekezo atoke na vyote vilivyokuwa kwenye safina, na akaondoka. Lakini baada ya kutoka, Nuhu akajitafakari. Mungu hakumwambia atoe sadaka, Mungu hakumwagiza kutoa sadaka, wala Mungu hakuhitaji atoe sadaka. Lakini Nuhu akajitafakari, yaani kweli nimebaki mimi na jamii yangu tunaishi na hivi tulivyo navyo, acha nitoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu kwenye sura ile ya 8, Nuhu, kitabu cha Mwanzo, Nuhu akatoa vitu vilivyo bora. Kwa kawaida, kwa namna dunia ilivyoangamizwa, Vilivyo bora angesema, si mnafahamu hata kule nyumbani, wale mnaofugaga kuku mnajua, wale walio bora ni kwa ajili ya mbegu. Ili jogoo ni la mbegu, huu mtetea huu ni wa mbegu, sijui huyu ndama ni wa mbegu, sijui hiki ni cha mbegu. Yeye vile ambavyo ungefikiri kwamba ni vya mbegu, ndivyo akavitoa sadaka. Akatoa sadaka. Wakati anatoa sadaka, Mungu akasikia harufu nzuri, moyo wa Mungu ukafurahi, akashuka, hakunyamaza. Sadaka yako inaweza kumfanya Mungu, jambo la kwanza, aseme hata mahali ambapo asingetaka kusema. Moja. Lakini jambo la pili, sadaka yako ya moyo wa kupenda inamfanya Mungu abatilishe hata kama kuna tamko la laana lililowahi kutamkwa juu yako, na Mungu akalibatilisha. Sikiliza, Mwanzo sura ya 4, Mwanzo sura ya 4, wakati Kaini amemuua ndugu yake Abeli, ardhi ililaaniwa pamoja na Kaini, na kwamba haitamstawisha, haitastawisha kitu. Sura ya 8, baada ya Nuhu kutoa sadaka, Mungu anabatilisha kwa kinywa chake mwenyewe tamko alilolitoa kwenye sura ya 4. Bwana Yesu asifiwe. Anabatilisha tamko alilolitamka. Anasema kwa sababu hiyo, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa hari na wakati wa kaskasi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Lakini kabla ya hapo ametamka kwamba sasa ardhi haitakuwepo tena laana juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, pamoja na kufuta matamko yaliyowahi kutamkwa juu yako, aidha na mbingu au na nchi au na watu, jambo la pili au la tatu ni hili kwamba matamko yanafutwa, yanabatilishwa, laana inaondolewa, lakini pia wewe utastawi, utastawishwa maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu iliyoko kwenye sadaka. Umaskini wa watu wengi sio uchache au udogo wa vitu walivyokuwa navyo, ila ugumu wa mioyo yao kwenye eneo la utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Umaskini wa watu wengi si uchache au udogo wa fedha au vitu walivyo navyo, isipokuwa umaskini wao uko kwenye ugumu wa mioyo yao kwenye utoaji. Matendo ya Mitume sura ya 9 anasema, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Ni kanuni ya kibibilia. Sasa na umaskini ukishakuja kwenye eneo la utoaji, utabaki kuona tu hao wanajipendekeza, hao si wanazo na kadhalika na kadhalika. Nataka nikuhakikishie hakuna mwenye nazo, neema ya Mungu tu inawasaidia kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu tu inawasaidia wanaweza kutoa, si kwa sababu wanavyo, ila kwa sababu wana moyo wa kupenda, wana moyo wa kumtolea Bwana, na wanajua thamani ya Mungu wanayemtolea. Ukijua thamani ya Mungu unayemtolea, bila shaka utatoa kwa ujasiri wote, utatoa kwa nguvu zote na kwa furaha yote. Unajua, ngoja tu niseme, kuna watu wana kanuni hapa, Sadaka yao ni buku, si ndio? Ni useme buku, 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 buku. Yaani wiki nzima Mungu aliyekupa uhai unamnunulia soda. Soda si ndio buku? Ndicho unachokifanya. Wakati unapomtolea buku kwenye sadaka, wallet yako hata haikai mfukoni, unalazimika kuiacha kwenye gari kwa jinsi ilivyo. Umenielewa? Yaani unaiacha kwenye gari kwa sababu haikai wapi? Haiwezi kukaa mfukoni. Yaani ina hela. Alafu wengine wanasema na hela mpaka naumwa, lakini njoo kanisani buku. Haleluya. Haleluya. Ninajua hiyo sio ya Kwembe, ni ya kule kwingine kule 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 kule. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe neema leo. Tumwambie tu asante. Tumwambie tu asante kwamba leo ni Disemba, ni Jumapili ya kwanza, lakini tunafikia kilele na kusema leo ni Kwembe Day. Tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo ametuwezesha kwa mwaka huu, kwa yale ambayo ametufanikisha kwa mwaka huu, kwa yale ambayo ametenda kwetu kwa mwaka huu. Tunapomjilia namna hiyo, bila shaka tungeliimba wimbo huu, ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kueleza, hatuwezi kueleza aliyotutendea, hatuwezi kuyasimulia, hatuwezi kuyasimulia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi aliyokutendea, hatuwezi kuyaeleza. Nani awezaye kueleza? Umeumwa sawa, umepata changamoto sawa, umepata misiba sawa. Kuna ambao ndugu yangu ukielezwa zao wewe utasema ngoja mimi nifunge kinywa ninyamaze kimya. Amen. Amen. Utaona jinsi ambavyo Mungu amekupendelea wewe, jinsi ambavyo amekuhurumia wewe, jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu katikati yako. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Ametenda maajabu,
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ulivyo ni muujiza. Kumbuka hili, kuna wenzako, kuna watu wa umri wako, kuna wafanyakazi wenzako, kuna wanafunzi wenzako. Leo walishasahaulika, wamelala makaburini. Kumbuka, inawezekana kuna hata ndugu yako amelala kitandani miaka. Kuna hata rafiki amelala kitandani miaka, ameozea hapo chini na yuko hai bado. Wewe umeendelea kuishi, unaendelea kutumika, unaendelea kukimbia na maisha. Umependelewa na Mungu, umependelewa na Mungu, umehurumiwa na Mungu. Kama si huruma za Mungu, ni hakika tusingelikuwa hapa tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtolea Mungu sadaka, kumbuka jambo hili. Mungu unapomtolea sadaka huwa anaangalia, huwa anaangalia na huwa anaona. Na kwa kawaida haangalii kilichotolewa, anaangalia kilichobaki kwako. Ndio maana kuna watu waliwahi kuacha kutoa sadaka mahali fulani. Mtu fulani aliwahi kuacha kutoa sadaka. Si kwamba hakutoa kabisa, ile kutimiza mizunguko alitimiza mizunguko, lakini baada ya ibada akatoka, tena ni mama, akatoka kaenda zake, panda daladala. Alikuwa na zaidi ya shilingi 800,000 kwenye mfuko wake. Wajanja wakazipitia, wakazichukua. Wale ndugu zangu wa Ubungo mtakumbuka, wakazichukua. Huku kwa Mungu ambaye anaangalia kilichobaki kwake, kilichobaki kwako, alikuja ile staili tu ya kutimiza mzunguko wa sadaka, ili mradi na yeye aonekane ametoa sadaka, lakini ndani ya mfuko wake akiacha alichokiacha. Lakini mwisho wa siku alibaki na machozi, hela hakuna na sadaka hakutoa, na ulinzi uliondoka kwake, zikaondoka. From there alijifunza kuwa na adabu kwenye eneo la utoaji. Wiki hii pale usharikani alikuja dada mmoja ambaye amekuwa na mfumo wake wa tangu akiwa mdogo. Kozi alikuwa ametokea Katoliki, wazazi wake ni Wakatoliki. Yule dada akiwa darasa la 7, Mwalimu Christopher Mwakasege akawa anafundisha kule Marangu karibu na chuo cha walimu. Yule dada hakuwa na hela, ni binti mdogo, mtoto wa darasa la 7. Akaenda akaokota maparachichi yale ya kuokotaga, enzi hizo yalikuwaga mengi, hayana mwenyewe. Akauza maparachichi akapata shilingi 200. Wakati mwalimu anaita watu kutoa sadaka, akachukua bahasha na yeye akaweka ile shilingi 200 kwenye ile bahasha. Kwenye ile bahasha akaandika vitu vingi. Kwenye nyumba ya baba yao wako 9, hakuna hata mmoja aliwahi kufaulu darasa la 7 aende sekondari, hata mmoja. Yule binti ajenda yake ya kwanza, Mungu, ninaomba kwa sadaka hii unisaidie nifaulu. Na mambo mengine aliyoyaandika.
Kulikuwa na dada mmoja ambaye alikuwa ni rafiki na yeye, ni dada mtu mzima. Wale wadada wa zamani mnajua walikuwa wanachelewa kuolewa. Dada mtu mzima ndiye alikuwa anamsaidia, alikuwa ameokoka yule dada, akawa anamsaidia yule binti, kwa akawa anaenda hivyo. Akaenda akatoa ile sadaka akamaliza. Wakaja wakafanya mtihani wa darasa la 7. Matokeo yalipotoka kwenye ile shule alifaulu peke yake mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Labda Mungu akinipa neema siku moja nitamleta hapa usikie ushuhuda wake. Alikuwa anaeleza mpaka nasikia kusisimka. Akaenda sekondari, because yeye alitaka aende mbali na eneo la nyumbani kule, lakini akawa amepangwa maeneo yale ya karibu. Akakaa shule kule, ile hela kidogo anayopata lazima sadaka ya fungu la 10 atoe. Kafika kidato cha 4 akafaulu vizuri, akaenda mbele. Akafika kidato cha 6 akafaulu vizuri, akaenda mbele. Amemaliza chuo ndani ya mwezi mmoja amepata ajira. Ndani ya mwezi mmoja amepata ajira. Akapata ajira, akatoa malimbuko, akatoa. Sasa ajira aliipata ya aina yake, maana ajira aliipata mahali ambapo alikuwa anajitolea. Lakini kipindi kikawa kimepita, imemalizika, sio kujitolea pase, ni ile ya ni kama intern wanafunzi, ikawa imepita. Kwa hiyo akaondoka anaenda nyumbani. Januari tarehe 2 anapigwa simu, anaambiwa aandike barua ya kuomba kazi, tena aombe kazi kwa sababu alikuwepo huko kwao tangu si miezi gani. Aambiwa uandike barua ya kuomba kazi tangu tarehe zile ulizokuwepo, si mwezi wa 9 nadhani, mwezi wa 9. Kwa hiyo aandike barua kwamba anaomba ajira hiyo tangu mwezi wa 9. Unajua, akaandika ile barua, waka accept, wakamlipa mshahara kuanzia mwezi wa 9, wa 10, 11 na 12. Anaenda kazini wiki ile ile ya kwanza ya Januari akiwa na mishahara 4 mkononi. Ni ushuhuda wa wazi. Na wewe nikwambie tu kwa sababu haisoa hapa, wewe nikwambie kilichomleta juzi ni Mungu akamwambia tafadhali. Sasa unajua umeme wa pale Mbezi Beach, nasema bili ya umeme ni ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Si kama unanielewa. Kila mkataba wa kazi ulipoisha, hakuna siku aliwahi kusubiri mkataba mwingine. Ni kama vile anasikia, ni kama vile inaunga. Hata kama ule mradi umeisha, yani kwenda kwenye mradi mwingine kwake ilikuwa inatokea kiajabu tu. Lakini ukiangalia hapa ni nguvu ya sadaka inafanya kazi kuliko unavyoweza kufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa fikiri, anakuambia, anakuja anaambiwa, sasa bili ya umeme hapa shilingi ngapi? Anaambia, mama, ni 800,000 kwa mwezi. Uendeshaji wa pale sio mdogo, 800,000 bili ya umeme. Anasema hiyo haina shida, nipeni namba ya mita na kwamba nani atakuwa anasoma nini. Bwana Yesu asifiwe. Nani yani niwe natuma message kwa nani kwamba umeme nimeshalipia kwa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kinachomsukuma hivyo ni nini? Alimjaribu Mungu, alimuonja Mungu, akauona uzuri wake, hawezi kumwacha. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie mtu wa Mungu uliyeko hapa, Mungu ni mzuri, ni mtamu, ana ladha isiyokoma. Mjaribu uone, onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukutendea mambo usiyoyawaza, usiyoyafikiri kwenye akili yako. Huyu naye kuambia sio binti mkubwa, sio mkurugenzi fulani mahali, ukakutana naye hivi unaweza ukamtemea na mate. Si unajua kawaida ya mwanadamu huwa tunaangaliaga usoni, tunafikiri hela zinakaaga usoni. Mamangu, hela zinakaa mfukoni, hazikai usoni. Japo uso na wenyewe wenye hela inasema. Bwana Yesu asifiwe.
Uso ukiwa na hela wewe unasema tu Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akupe neema ya kutambua na kujua umuhimu wa utoaji. Unapotoa anaangalia ulivyobaki navyo. Hawezi kukuacha bure, atavilinda, atavitunza na vitakutosheleza kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Niombe tu hiki ninachosikia ndani. Unawiwa, tuungane pamoja kumshukuru Mungu. Chukua sadaka yako yoyote tu kwenye mkono wako, kwa tu sadaka kwenye mkono wako, alafu tuungane pamoja tumwambie Mungu asante kwa uaminifu wako. Hata hivi nilivyo ni neema yako tu imetusaidia, ni mkono wako tu umenisaidia, ni huruma zako tu zimenisaidia. Ukishachukua sadaka, simama tu kwa miguu yako pale ulipo, kwa umeishikilia hiyo sadaka, alafu ufuatane na mimi kwenye maombi haya. Na hata kama una sadaka, wewe nyanyuka tu, tuombe pamoja, tuombe pamoja. Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu. Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasifu huruma yake, nasifu huruma yake. Hebu fuatana na mimi kwenye maombi haya. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako katika maisha yangu. Asante kwa mkono wako ulioinuliwa sana juu yangu na juu ya maisha yangu. E Mungu, acha nikushukuru. Katikati ya viumbe nitakushukuru wewe. Katikati ya miungu hakuna kama wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe. Umenitendea mambo makuu, hata sasa ni kama vile ninaota ndoto. E Bwana, ninakuja mbele yako nikushukuru wewe kwa uaminifu wako, kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Asante Bwana kwa kuniponya, Asante Bwana kwa kuniganga, asante Bwana kwa kunitunza. Kwenye mengi nimeuona mkono wako, nimeuona uweza wako, nimeona nguvu zako, nimeona neema yako. Acha nikushukuru Bwana, acha nikushukuru Bwana. Wewe ni Mungu peke yako, msaada wangu na nguvu zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, nikaliitia jina lako ukaniokoa. Nami e Bwana ninakushukuru, ninakushukuru. Nikurudishie nini Bwana kwa ukarimu wako wote ulionitendea? Acha nitangaze jina lako, acha nitangaze fadhili zako kwa ajili ya uaminifu wako. Wewe ambaye umenipigania, wewe ambaye umenitetea, wewe ambaye umenilinda kwa mkono wako umeonekana Bwana kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Mungu, ninakushukuru, ninakushukuru, ninasema asante kwako kwa uaminifu wako mwingi kwenye maisha yangu. Asante hata kwa neema ambayo umetupa katika mwaka huu, tukakutolea sadaka za mavuno e Bwana, na leo hii tunaungana pamoja kama familia kukushukuru kwa matendo makuu uliyoyatenda maishani mwangu. Acha tukushukuru kwa wema wako na fadhili zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunasema asante Bwana kwa wema wako na fadhili zako. Acha tuziimbe fadhili zako, acha tuziimbe sifa zako kwa jina la Yesu. Tunakushukuru Mfalme, tunakutukuza Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa sadaka hii tunapokujia, e Bwana, ninaomba neema yako, ninaomba uweza wako, ninaomba nguvu zako ziwe pamoja nami, unipe ujasiri kila itopo leo kuijilia madhabahu yako kwa sadaka, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa sadaka ye Bwana, ukaniuishe tena, ukaniuishe tena, ukaniumbe tena kwa upya e Bwana. Kwa sadaka hii fanikisha njia zangu, fanikisha hatua zangu, fanikisha maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa sadaka hii nitenge na kila ubaya, nitenge na kila ubaya. Kwa sadaka hii e Bwana, batilisha, batilisha kila tamko la laana lililowahi kutamkwa kwa wazi au kwa siri kwenye maisha yangu. Kwa sadaka ye Bwana, achilia baraka kwenye maisha yangu, ukanistawishe, ukanifanikishe kwa viwango vya heshima yako, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Usiniache Bwana, usinipungukie Bwana, bali fadhili zako na wema wako uambatane pamoja nami katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana, mshukuru Bwana kwa yale ambayo ametenda kwenye maisha yako. Mwambie tu Mungu asante kwa uaminifu wake kwenye maisha yako. Mwambie asante kwa namna ambavyo ameendelea kukutunza, ameendelea kukupigania, amekutetea, amekuponya kwenye mengi, kwenye kazi amekulinda, kwenye biashara amekulinda, kwenye familia amekulinda, kwa watoto kwenye masomo amekulinda kwa neema yake. Acha tukushukuru Bwana, maana umetutendea mambo makuu. Hata ulipotenda ni kama vile tulikuwa tunaota ndoto, lakini Bwana umetutendea kwa uaminifu wako. Tuko hapa tukushukuru Mfalme mwema, tuko hapa kukushukuru Mfalme mwema kwa ajili ya uweza wako, kwa ajili ya nguvu zako, kwa ajili ya mamlaka yako, kwa ajili ya heshima yako. Baba, katika jina la Yesu tunaungana pamoja na watoto wako Bwana katika usharika huu na mtaa huu wa Kwembe. Kwenye mikono yako ninamleta mmoja mmoja, nikisii neema yako juu yao, nikisii uweza wako juu yao, nikisii nguvu zako juu yao. Ninaomba e Bwana, madhabahu yako iwakubali, Madhabahu yako iwakubali na kuwastawisha kila itwapo leo, e Bwana, kwa sadaka ambazo wameleta kwenye madhabahu yako, zikiwepo sadaka za mavuno, zikiwepo sadaka za shukrani na malimbuko na mafungu ya kumi. E Baba, katika jina la Yesu, ninaomba usiwasahau, ninaomba ukawakumbuke, ukaachilie msaada kutoka mbingu zako takatifu, na uweza wako ukawe juu yao, e Bwana, waepushe na mikosi na balaa kwenye kazi zao. Wapo wenye vita makazini, wapo wenye vita kwenye biashara, wapo wenye vita kwenye familia, wapo wenye vita kwenye masomo, wapo wenye vita kwenye afya zao. Ninaomba Bwana usimame nao, usimame kuwapigania, usimame kuwatetea, usimame kuwalinda, usimame kuwatunza. Heshima yako na uaminifu wako ukawe mkuu juu yao. Mkono wako ulioinuliwa sana, e Bwana, ukaendelee kuinuliwa juu ya watoto wako, na baraka zako ziambatane pamoja nao wanapoingia na wanapotoka. Baba, ukaonekane wewe peke yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ninarudisha sifa na shukrani kwako, kwa sababu unastahili peke yako. Wewe uliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu uliyekuwepo, upo na utakuwepo milele. Sifa na tukuzo ni za kwako peke yako, tangu sasa na hata milele. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Ninaomba ukae, alafu njoo tu moja kwa moja na hiyo sadaka.